Mbinguni? Simama kwenye neno la Mungu.
Hilo ndilo neno la Bwana, tutembee nalo.
Bwana ana makusudi na watu ndani ya kanisa hili. Ana makusudi na wewe siku hii ya leo. Siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Bwana linalosema kusifu, kuabudu na kushukuru unapopita katika hali ngumu. Haleluya. Tunajua kwamba hali ngumu huwa zinaumiza mioyo. Unapopita kwenye jaribu, unapopita kwenye changamoto, haifurahishi. Na mara nyingi sisi kama wanadamu tunapofurahi ndio tunazungumza vitu vizuri. Lakini Bwana siku ya leo anakutaka wewe umsifu, umshukuru na kumwabudu hata unapopita katika hali ngumu. Haleluya. Tunapolisifu jina la Bwana, tunapolitaja jina la Bwana kwa uzuri wake, kwa ukuu wake, tunapoenda mbele zake kwa mioyo ya shukrani, hata tunapopita katika magumu namna gani, Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yetu. Mungu anasimama kuchukua hatua. Mungu anafanya. Lakini pia inatengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Inaimarisha mahusiano yako binafsi wewe na Mungu. Kabla hujawaza namna gani utaitatua changamoto unayokutana nayo, kitu cha kwanza kama mtumishi wa Mungu, tafuta kujua Mungu anazungumza nini kwa habari ya hiyo changamoto yako. Haleluya. Mungu amezungumza kila kitu kwenye maisha yetu, kila tunachopitia, nyakati za furaha tulizonazo, nyakati za huzuni tunazozipitia, Mungu amekwisha zungumza. Haleluya. Kwa hiyo unalo neno kutoka kwa Bwana kuhusu hiyo hali unayoipitia. Mungu anajua kila kitu. Anajua maisha yetu. Anawaza mema kwa habari ya maisha yetu. Target kubwa ambayo adui yuko nayo ni kuharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Mungu hana shida na wewe kuwa na ndoa. Adui hana tatizo na wewe kuwa na ndoa. Adui hana tatizo na watoto wako, lakini adui ana shida na moyo wako. Adui anautafuta moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukapitia changamoto fulani, ukapitia magonjwa, ukaumwa, ukapata changamoto za afya. Adui hana shida na afya yako. Wewe ukiwa mzima, yeye hana shida, lakini moyo wako anautafuta moyo wako. Kwa hiyo unapopitia katika hali ya ugonjwa, hakikisha mahusiano yako na Mungu yako vizuri, kwa sababu adui anatafuta hayo mahusiano. Ili usimpe nafasi adui, hakikisha moyo wako uko vizuri. Ulinde sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu chemchemi ya uzima ipo huko. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Haleluya. Ni ngumu sana kusifu unapopitia changamoto. Uanze kumshukuru Mungu, asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa huu, ninakushukuru. Ni ngumu sana. Tunakimbilia kwenda kwa Mungu kumwambia Baba, sasa unaona sasa nimeumwa. Ndo kama yule mtu ambaye alikuwa anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, adui zangu wamekaribia kunicheka, mtoto wangu akifa adui watanicheka. Lakini amesahau kwamba Mungu amemwacha hai huyo mtoto. Amesahau kwamba Mungu amempa huyo mtoto. Kwa hiyo sababu za kumshukuru Mungu unazo. Hata kama unapitia changamoto ya namna gani, Unayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Itumie hiyo nafasi, kwa sababu unaposhukuru, unapomsifu Mungu, unapomwabudu Mungu, Mungu anashuka na kushughulika na haja ya moyo wako. Haleluya. Tusiwe watu wa kulalamika sana, kwa sababu Mungu hapendi malalamiko. Unapoenda mbele za Mungu usilalamike. Unamlalamikia Mungu, Mungu naona muone na yule, mbona ana miaka fulani tu lakini ameolewa, mbona mimi sijaolewa? Mungu, mbona mimi sina watoto, yule anao? Lakini Mungu amekupa uzima. Haleluya. Mungu amekupa uhai. Kuna wengine wanaugua hata vitandani hawezi kusimama. Mungu amekupa neema wewe. Haleluya. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Unayo sababu ya kumsifu Mungu. Haijalishi ni changamoto gani unakutana nazo kwenye maisha yako. Wewe unayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Unayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa sifa, kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa. Haleluya. Mungu aketi katikati ya malalamiko. Haya malalamiko unayolalamika mbele za Mungu, Mungu hayataki. Haleluya. Mungu anataka sifa za moyo wako. Mungu anataka umsifu. Kama una sababu ya kumsifu, msifu basi hata kwa miti aliyoiumba. Haleluya. Msifu basi hata Mungu akamuumba jirani yako mzuri. Haleluya. Tunazo sababu za kwenda mbele za Mungu na kulisifu jina lake nyakati zote, kwa sababu katika kipindi hiki adui huwa analeta maneno, na mara nyingi sana adui anatuletea maneno kinyume na yale ambayo Mungu ameyazungumza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukiona neno linakuja ndani yako tofauti na Mungu alivyosema, neno linakuambia utakufa, mama mchungaji, utakufa, ugonjwa huo hauponi, utakufa. Kumbuka Mungu alisema nini kwa afya yako. Haleluya. Mwambie Mungu amesema nitaishi, nitasimulia matendo yake. Haleluya. Adui akikuletea neno, usimjibu kwa maneno yako, kwa sababu utaharibu. Adui akikuletea neno, mjibu kwa neno la Bwana. Adui akikwambia ugonjwa huu hauponi, mwambie nitaishi kwa sababu Bwana amesema. Utajuaje Bwana alisema? Si lazima usome neno lake. Ni lazima uwe mtu wa kusoma neno la Mungu ili ujue Mungu anazungumza nini kwa habari ya maisha yako. Ili adui akikuletea maneno, we unakuja na neno, kwa sababu adui ana maneno mengi ya kukushawishi. Mungu aliwaambia kina Adam na Eva kwamba wasile lile tunda. Adui akaja akawaambia wafanyaje? Wale. Kwa hiyo adui anakuja na neno tofauti na lile Mungu alilolisema, kinyume. Kwa hiyo ukiona neno kinyume na Mungu alilosema, leo limetoka kwako ndani yako binafsi, kwa sababu adui anaweza akazungumza na wewe. Adui anaweza akatumia jirani yako. Adui anaweza akatumia mtu yeyote kuzungumza na maisha yako. Kwa hiyo akiwa jirani, ukiwa nafsi yako, ikiwa mtu yeyote, mwambie Bwana amesema. Haleluya. Maana imeandikwa. Na Yesu si alimjibu alipomwambia kwa habari ya kujitupa chini, akamwambia maana imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo adui akija kwako usimjibu kwa maneno yako. Haleluya. Mjibu kwa neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana lina nguvu. Neno lako haliwezi kumfukuza adui katika kipindi unachokipitia, lakini neno la Bwana linaweza kumnyamazisha adui. Tusome, Doto, naomba unisaidie. Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16. Naona Doto hajapata, nitasoma. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Haleluya. Hajasema hapa wakati wa raha mshukuruni Bwana, wakati wa furaha mwimbieni zaburi. Ndio imesema hivyo? Biblia yangu inasema tofauti. Imesema tumsifu wakati wa raha tu. Hapana, Mungu anapenda tumsifu nyakati zote, hata tunapopitia magumu namna gani. Tukienda mbele za Mungu, tuende kwa mioyo ya shukrani, tuende kwa mioyo ya sifa, tuende kwa mioyo ya kuabudu, ibada yetu sisi na Mungu. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kitatuzuia sisi kumsifu na kumwabudu Mungu. Tutaangalia Zaburi sura ya 100 mstari wa 4. Inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Haleluya. Tunaendelea kusisitizwa kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu. Mimi sijui unapitia katika hali gani, lakini ninajua unalo neno la shukurani kwa Bwana. Lipo. Mungu amekupa neno la shukurani kwake. Kwa hiyo ni wajibu wako Kusifu. Kuna wakati mwingine unaweza ukaomba muda mrefu na Mungu asiseme chochote. Mungu akanyamaza. Anaona, anaona. Ukikosa maneno ya kusema mbele za Mungu kwa habari ya changamoto yako, basi msifu, mtukuze. Mungu anayeketi katikati ya sifa atashuka, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana sana sana, kwa sababu akikupa ahadi, ahadi hiyo ni kweli. Unachotakiwa kufanya ni kusimama kwenye ahadi ya Mungu. Mungu amekuahidi nini kwenye maisha yako? Kelele za adui ni nyingi sana. Adui anakuja na kelele nyingi sana kwenye haya maisha, lakini Mungu analo neno kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili usiwe distracted kwenye safari hii ya kwenda mbinguni, simama kwenye neno la Mungu. Haleluya. Shikilia kile Mungu alichosema tu, utakuwa salama. Haijalishi adui anasema nini, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi mume wako anasema nini, haijalishi adui anasema nini, lakini Mungu anasema nini ndicho kitu cha muhimu cha kukizingatia. Haleluya. Usisikilize kelele za adui. Mwambie jirani yako usisikilize kelele za adui. Haleluya. Adui ana kelele. Changamoto ulionayo anaanza kukuletea watu wenye changamoto kama yako. Unaona fulani hakuolewaga mpaka alikufa. Unaona na yule hakupona. Unaona na yule alikufaga maskini. Unaona na yule anakuletea mifano ya watu ambao walipata changamoto kama ya kwako. Lakini je, Mungu anasema nini? Haleluya. Zingatia kile Mungu anasema kwenye maisha yako. Mtanisamee kidogo, nikisikia ndani yangu kuimba, nitaimba. Sijui kuimba, lakini nikisikia kuimba chochote nitaimba. Haleluya. Wakati mwingine mazingira yanatuumiza. Mazingira ndo kama hivyo yanatukatisha tamaa. Anakuambia sasa, unaona hapa hapajawahi kutoka maji. Leo wewe unachimba kisima atatoka maji? Hapa ni jangwani, hamnaga maji. Mimi napenda niwaambie leo kwamba neno la Mungu likija, haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi chochote, mazingira yatalitii neno la Mungu.
Haleluya. Mazingira yapo ni kweli, lakini neno la Mungu likija, neno la Mungu likija, haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi madaktari wanasema nini, haijalishi uhalisia unasema nini. Je, Mungu anasema nini? Kile Mungu anachosema ndicho kitakachofanyika. Mazingira yatalitii neno la Mungu. Haleluya. Uhalisia wa maisha utalitii neno la Kristo, kwa sababu neno la Mungu ndilo final. Hakuna zaidi ya neno lake. Haleluya. Kwa hiyo hata kama unapitia hali ngumu namna gani, hata kama adui anakupa vitisho vya namna gani, shikilia neno la Mungu alilolisema kwenye maisha yako. Unaposhikilia neno lake, usisahau kumsifu, usisahau kutengeneza mahusiano yako wewe na yeye, kwa sababu lengo la adui kukupitisha kwenye hiyo hali ili uharibu mahusiano yako na Mungu, ili akupate, akuweke mateka au akumalize. Haleluya. Lakini neno la Bwana ndilo litakalosimama kwenye maisha yetu, si ndio? Haijalishi adui anatuambia nini, Mungu neno lake ndilo neno la mwisho. Haijalishi wanasema utakufa, haijalishi wanasema utafanyaje, Mungu neno lake. Unatakiwa kusimama kwenye neno la Mungu unapopitia kwenye hali ngumu. Unapomsifu Bwana kwa matendo yake, unamkumbusha ahadi zake. Haleluya. Unamwambia Bwana atukuzwe kwa sababu yeye amefanya, kwa sababu yeye alitoa ahadi nayo ataitimiza. Unamkumbusha maneno yake. Katika nyakati ngumu sizo nyakati za kulalamika, ni nyakati za kumsifu Mungu, ni nyakati za kumwabudu Mungu, ni nyakati za kusimama kwenye neno la Mungu. Sifa zako zitoke kwenye neno la Mungu. Haleluya. Watu wengine watakwambia vitu ambavyo kama ambavyo neno la Mungu lina uhai na neno la adui akikuingiza ndani yako linakuja na uvuvio. Kwa hiyo ukisikia kelele za adui usinyamaze, tamka neno la Mungu. Haleluya. Tamka neno la Mungu. Wakikwambia utakufa useme tu yani acha tu, yani mimi najua kwanza Mungu alisema. Mwambie adui sifi. Mwambie sifi. Akikwambia hutapata kitu fulani, mwambie nitapata. Nakumbuka mimi mfano mmoja, nimeshaishi na watu ambao kwenye familia yetu kuna watu ambao niliishi nao ndoa yao haikuwa nzuri. Kupigana, wanapigana hata mbele yetu, kusemana maneno mabaya. Akaniambia siku moja, anti yangu akaniambia, yani Glad, usije ukawaza mambo ya kuolewa. Wanaume wote ndio wako hivi hivi. Nikamwambia wewe anti, wewe nani kakwambia? Wa kwangu hayuko hivyo. Umeona eh? Ukiendelea kuweka ile kitu inaingia ndani yako, unaingia kwenye ndoa umevaa silaha za mapambano kwa sababu uliona watu wakipambana, si ndio? Lakini ukiona kelele za adui, tamka neno la Mungu. Nikamwambia mimi ndoa yangu itakuwa nzuri kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu hasemi hivyo kwa habari ya ndoa. Nikaolewa. Sehemu tumekaa tunaishi, tulipoana watu wakaanza kuniambia, nikienda na saluni wananiambia, yani nyie mnapenda kufuatana na mume wako, lakini haya mambo ni ya muda tu, mwaka hata hautaisha, mwaka hauishi, mtakuwa kila mtu busy na mambo yake huyo. Nikamwambia we, ndoa yangu itakuwa ndoa nzuri, ndoa ile ambayo mimi ninaijua kutoka kwa Mungu. Akasema haya, tutaona. Saa hizi mtaani kwetu wale wanaopendanaga wale ambao walikuwa wanasema kwani vina muda basi, saa hizi wanasema wale ambao wanapendanaga wale. Neno la Mungu, adui akikuletea neno lake, wewe mpe neno la Mungu. Inawezekana ikawa tu kawaida, wengine wakasema tu hamna bwana, watoto wa wachungaji Wanakuwaga hivyo yani. Wanakuwaga na tabia mbaya wakikuwa wakubwa. Waambie hivi, watoto wangu hawatakuwa watoto wa tabia mbaya. Tamka hapo, usisubiri kesho. Haleluya. Usisubiri kesho. Watu wakikwambia hivi, tunawajua bwana, mabinti wa chuo. Mwaka wa kwanza tu wanakuwaga wapole, wakiendelea mbele wanabadilika. Waambie hapana, haitakuwa hivyo kwangu, kwa sababu Mungu hajasema hivyo. Mimi kama kijana hajasema nitabadilika nikifika chuo. Mungu amesema nini kwa habari ya ujana wangu? Usisikilize maneno ya watu, sikiliza neno la Kristo, kwa sababu hilo neno ndilo litakalosimama kwenye maisha yako. Ukiacha maneno ya adui ya kuingia ndani yako, utajikuta unaanza kuyaishi. Utajikuta unaanza kuyaishi kabisa. Anasema ni kawaida tu, sio alisemaga hivyo, sio alisemaga hivyo, sio alisemaga mtu ukiwa na kisukari unakuwa hivi. We, kuna mahali Mungu amesema magonjwa yatakuwa fungu lenu? Au Biblia yangu imechekechuliwa? Mungu amesema atatupa afya njema. Haleluya. Afya njema ni fungu letu, si ndio? Kwa hiyo magonjwa yakija yaambie hivi, hapa sio mahali pako. Haleluya. Hapa sio mahali pako. Neno la Mungu ndilo litakalosimama, kwa sababu unalo neno la Mungu. Kwa hiyo ni lazima ufanyaje? Uwe nalo neno la Mungu. Sina Biblia imetuambia neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, si ndio? Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi kama Wakristo wa kweli tuwe na neno la Mungu ndani yetu. Hilo neno la Mungu litatusaidia kushinda katika nyakati ambazo akili zetu haziwezi. Hakuna namna tutaweza. Neno la Mungu ndilo litatusaidia. Haleluya. Mungu atusaidie sana kila mmoja. Kila mmoja unahitaji neno la Mungu. Kila siku, kila siku kusoma neno la Mungu ili likae kwa wingi ndani yako. Na unapopata nafasi ya kumsifu Mungu kwenye changamoto mbalimbali, kwenye hali yoyote unayopitia, ni hatua ya ushindi. Tumeona hapa mfano wale ambao walikuwa wanaenda mbele za Mungu kwa kumshukuru, wanaanza kumsifu kwa yale ambayo ametenda kwenye maisha yao. Mungu alikuwa anafanya, si ndio? Kwa haraka. Yule mwingine alichelewa mpaka alipogundua siri, si ndio? Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, kwa ibada, kwa kumsifu, ni hatua ya ushindi. Lakini inaongeza imani. Kuna wakati Mungu ananyamaza tu kimya. Ukienda mbele za Mungu ukamsifu, ukamwabudu vizuri, imani yako inakuwa. Imani yako inakuwa. Unapata amani ndani yako. Unajua kabisa kwamba kumbe Mungu alifanya na lile, Mungu akafanya na lile, ili langu ni nini, si ndio? Unapoendelea kumsifu Mungu ndio unakumbuka yale Mungu ambayo ameyafanya kwenye maisha yako, yale Mungu ambayo ameyatenda kwa wengine. Unapata imani na kujua kwamba hata hili Mungu atatenda. Haleluya. Tumsifu Mungu jamani, tumwabudu Mungu. Hey, inalipa sana. Haleluya. Utanipa ushuhuda. Wewe kwenye changamoto unayopitia, badilisha maombi, msifu Mungu tu. Wewe muabudu, mshukuru, alafu utaona akifanya. Alafu adui anaaibika. Sasa naona hajakipata kile alichokitegemea. Adui anatarajia wewe ulalamike, kwa sababu akikuletea changamoto anaanza kukuambia unaona sasa Mungu yuko wapi? Mungu wa kukusaidia yuko wapi hapa? Hayupo. Lakini akiona bado unalo tumaini, unamwabudu Mungu wako, unamsifu hata katika hilo unalolipitia, adui anarudi nyuma, anasema kumbe huyu anajua. Kwa Kwa sababu adui anakuja kutujaribu. Adui akija anaanza kukuhubiria mambo yake, anakuambia wewe huna watoto, miaka 40 mwisho upati watoto. Unadhani kwa sana ilikuwaje? Si naweza kukumbuka kwamba mbona mimi nimeshafika miaka fulani sitapata watoto, wakati Mungu alisemaje? Atawapa watoto. Kwa adui akaanza kumhubiria kwamba wewe hii miaka utapata wapi watoto wewe? Unataka kuchekesha bibi mama? Adui akaanza kumhubiria mambo mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo unaposimama kwenye nafasi yako, ukamwabudu Mungu, ukamsifu Mungu, ukamtukuza hata katikati ya changamoto, adui anarudi nyuma, anaona huyu sio kawaida. Kwa sababu sio kawaida ni kweli. Kama binadamu kawaida zetu ni kulaumu, si ndio? Tukienda mbele za Mungu, tunaanza kumkumbusha tu Mungu mahitaji yetu mbalimbali. Lakini ukienda mbele za Mungu kwa sifa na kushukuru, adui anaaibika. Haleluya. Alafu Mungu hanyamazi. Yaani Mungu hata nyamaza, hatajizuia kunyamaza. Mungu atafanya kwa sababu anajua imani yako bado ipo kwake. Haujaweka imani yako mahali pengine, anajua bado unamwamini katikati ya changamoto. Mungu anaposema usiogope, anamaanisha usiogope. Ukiogopa umeenda tofauti na neno la Mungu, kwa sababu Mungu anakuambia usiogope. Sitaogopa tena, Yesu ukinishika, ninataka kufuata njia yako daima. Usiogope tena, Yesu amekushika, anataka ufuate njia yake daima. Usiogope tena, Yesu amekushika, anataka ufuate njia yake daima. Haleluya. Mungu ametushika kwa mkono wake. Jiambie, sitaogopa tena. Haijalishi ni nini, sitaogopa. Mungu analo neno kwa ajili yako. Mungu amekupa neno la kusimama nalo. Usiogope, usihangaike. Hakuna kitu kitakachokuua kwa sababu Mungu amesema hautakufa. Haleluya. Msifu Mungu, mtukuze Mungu, litukuze jina lake, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye ametoa ahadi kwenye maisha yako. Haijalishi nani atasema nini, usiogope. Haleluya. Usiogope, Mungu anaona. Mungu anajua. Mungu anajua changamoto ulionayo. Mungu anajua magonjwa yanayokusumbua. Mungu anajua heka heka zote za maisha ulizozipitia. Mungu anaelewa. Anataka uende mbele zake kwa shukrani. Haleluya. Anataka uende mbele zake kwa sifa. Umsifu hata kama hajajibu unavyotaka, amejibu mengine yale. Hata kama hajajibu kwako, amejibu kwa jirani yako. Hata kama hajatenda kwako, ni Mungu atendaye, ni Mungu ajibuye, ni Mungu anayetuwazia mema. Amesema anatuwazia mema sana. Mawazo yake kwenye maisha yako ni mema. Haleluya. Ukikumbuka tu hilo, Mungu anakuwazia mema. Unao sababu ya kushukuru. Ni nani atakuwazia mema kwenye hii dunia? Kila mtu anawaza mema kwa ajili yake. Haleluya.
Kama unaye anayekuwazia mema, kwa nini usimshukuru? Hata kama hajakupa mume, amekupa uzima, amekupa afya njema, amekupa familia inayokupenda, anakuwazia mema, mshukuru kwa hilo. Haleluya. Mungu anapoona unashukuru, anafanya zaidi. Haleluya. Mungu anapoona unashukuru hanyamazi. Mungu anataka mioyo ya shukrani, hataki mioyo ya kulalamika. Usiende mbele za Mungu kwa malalamiko ya kumkumbusha tu kwamba unaona sasa adui zangu wananicheka, unaona na lile, unaona na wale na wale wamefanya hivi, mbona mimi sina, mbona mimi hujanipa gari, mbona mimi hujanipa nyumba. Mshukuru amekupa maisha. Mshukuru amekupa kazi. Kuna wengine hata chakula hawana. Nenda mbele za Mungu kwa shukurani. Haleluya. Hajatuzuia kuomba. Tunaambiwa tuombe. Tumwambie chochote atatujibu. Lakini ni yeye huyo ambaye alisema kwenye ile Isaya kwamba ikiwa na itakuwa ya kuwa kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Manake nini? Kabla hujaenda mbele za Mungu kumuomba, yeye tayari anajua unahitaji. Haleluya. Anajua kwamba unahitaji hicho. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, mshukuru. Unayo sababu ya kushukuru kwa Mungu. Haleluya. Tusiwe watu wa kulalamika nyakati zote. Tunapolalamika, adui anachukua nafasi. Adui anaanza kutuhubiria. Adui anakukutanisha na watu wenye changamoto kama yako ili uendelee kuvunjika moyo. Unapovunjika moyo, imani yako kwa Mungu inapungua au inaisha kabisa. Na Mungu anataka imani ili kufanya. Mungu anataka umwamini ili afanye. Sasa je, kwenye malalamiko kuna kumwamini Mungu? Kwenye malalamiko hakuna kumwamini Mungu. Unapolalamika mbele za Mungu, imani yako imepungua. Kwa hiyo ili uwe salama kwenye changamoto unapopita, msifu, mshukuru Mungu, muabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na atafanya, kwa sababu ameshaahidi kufanya. Haleluya. Amen. Usiangalie mazingira anasema nini, angalia Mungu anasema nini, kwa sababu mazingira, sijui kama watu mnanielewa. Neno la Mungu likija, haijalishi mazingira yanasema nini. Haleluya. Haijalishi watu wanasema, neno la Mungu likija, mazingira yanalitii neno la Mungu. Haleluya. Mungu anatuwazia mema sana. Mungu anatupenda sana. Mungu, hebu tusome Warumi 8:28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema, Warumi 8 mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao na katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Haleluya. Mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu ni mema, si ndio? Mungu hakusema kwamba ukiwa mzee utaugua sana, utateseka. Hilo sio neno la Mungu. Haleluya. Mungu ametuahidi afya, ametuahidi uzima. Kwa hiyo unapoona chochote tofauti na Mungu kinakuja, jua ni adui. Jua ni adui, anataka kukudistract ili upishane na majira ya Mungu. Haleluya. Usimpe adui nafasi ya kukutoa kwenye nafasi ya Mungu. Vipi Ayubu? Adui alikuwa na shida na ng'ombe wa Ayubu. Adui alikuwa na shida na watoto wa Ayubu. Si alikuwa anatafuta moyo wa Ayubu? Haya, Ayubu sasa angeshindwa, angemkufuru Mungu, angesikiza ushauri wa mke wake. Si unakuwa umemwaibisha Mungu? Mungu anakuwa ameaibika. Yaani wewe unakuwa umeliaibisha jina la Mungu. Imagine. Yaani wewe ndio utumike kuliaibisha jina la Mungu.
Anajivunia sisi sana. Kwa hiyo hata anaporuhusu changamoto yoyote kwenye maisha yetu, hata anaporuhusu kitu chochote kwenye maisha yako, anakuamini kwamba unaweza kusimama kwenye nafasi yako. Usimwaibishe Mungu. Haleluya. Simama kwenye nafasi yako wewe kama mtoto wa Mungu, umdhihirishe Kristo. Haijalishi ni changamoto gani unakutana nayo, haijalishi ni nini kinakutokea, lakini Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Nenda mbele zake kwa sifa, mshukuru Mungu, inakuongezea ujasiri. Unapata ujasiri wa kuamini kwamba Mungu anaishi, Mungu atafanya, Mungu ameahidi naye atatimiza. Haleluya. Usiache adui akuhubirie uongo, kwa sababu adui ni muongo. Mambo atakayokuletea kiuhalisia yanaweza kuwa ya kweli, lakini kwa Mungu ni uongo, kwa sababu sicho Mungu alichokisema. Adui hata kuja akwambie, utaishi, jipe moyo, utaishi. Hapana, lazima adui akuletee opposite na kile Mungu alichosema. Simama kwenye nafasi yako. Mungu anatafuta watu ambao wataweza kumsifu katika changamoto. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kwenda mbele zake kwa shukurani, ambao wako mbele zake kwa kushukuru, kunyenyekea, kwa sababu shukurani inaonyesha unyenyekevu wako kwa Mungu. Unapoenda tu mbele za Mungu unasema, Mungu, si ulinipa hii wiki iliyopita gari, sasa hivi nataka nyingine. Ulinipa range, sasa hivi nataka nyingine. Kuna nyingine mpya imetoka, nataka. Ingekuwa ni wewe ndio Mungu, unafanyaje? Unampa? Hata hajasema asante kwa hilo ulilompa, anataka nyingine. Mungu anataka mioyo ya shukrani. Mungu anatafuta watu ambao wataenda mbele zake na kumshukuru. Haijalishi ni nini. Ni kweli kwamba tunapitia changamoto mbalimbali. Ni kweli kwamba mioyo yetu imeumizwa. Ni kweli kwamba umepata changamoto kwenye maisha yako. Ni kweli kwamba hujapata kile ulichoomba kwa wakati wako. Lakini Mungu amekupa neema, amekupa nguvu, amekupa ujasiri. Unaweza hata kutembea, unaweza hata kusimama. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda? Mshukuru Mungu hata amekuamini, ameachilia hiyo changamoto kwako. Angeweza kuzuia, lakini alijua mwanangu analiweza. Kwa hiyo ukishindwa unamwaibisha Kristo. Haleluya. Mungu atusaidie sana katika yale tunayoyapitia, katika changamoto tulizo nazo. Tunapoenda mbele za Mungu, tunapomshukuru, anaachilia amani. Anaachilia amani kwenye mioyo yetu, hata kama asipojibu, lakini amani ya Kristo inaendelea kukaa ndani yetu. Tunaendelea kuwa na ujasiri, tunaendelea kuwa na nguvu, tunaendelea kuwa watu wapya kila wakati. Haleluya. Tusiache adui atutoe kwenye mstari wa Mungu, kwa sababu ndilo lengo la adui. Changamoto ilionayo haitakuua. Changamoto ilionayo inataka ikutoe kwenye mpango wa Mungu. Changamoto ilionayo inataka ikukosanishe na Mungu, iharibu mahusiano yako. Na jinsi adui alivyo, hakwenda kuchuma tunda akampa Eva, alitaka Eva ndio achume. Adui hataki kuwa kwenye fault, yaani yeye hataki kuhusika. Anataka wewe mwenyewe ndio uharibu mahusiano yako na Mungu. Yeye anakuletea tu mahubiri yake, wewe ndio ufanye maamuzi ya kulalamika, wewe ndio ufanye maamuzi mwenyewe ya kumwacha Mungu. Yeye anakaa pembeni, anaenda tu kwa Mungu, anasema mnaona sasa, si ulimwamini? Si ulisema atavuka? Unaona kiko wapi? Lakini yeye ndio amesababisha. Usimpe adui ushindi, kwa sababu ushindi tayari ni wa kwako. Mungu ameshashinda kwa ajili yetu. Haleluya. Sisi ni washindi. Kwa hiyo adui akikuletea mawazo tofauti, wewe unashindwa, yeye ndo anashinda, anakunyang'anya ushindi. Usiruhusu adui akunyang'anya ushindi. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu anakuwazia mema sana.
Mungu anakupenda sana, anataka uende mbele zake kwa shukrani, anataka umsifu, anataka umwabudu, umwabudu vizuri, ili ashuke, ili akutengeneze, ili ukue kiroho, uendelee mbele, usibakie hapo kila siku kuwa Mkristo wa kawaida. Mungu anataka zaidi. Mungu anataka ukue, uwe mtumishi wake mkubwa, kwa sababu kazi ya Mungu inakusubiri. Mungu anataka ufanye kazi yake. Haleluya. Ukiendelea kuwa Mkristo tu wa kila siku Jumapili, kila siku Jumapili, unapitia kwenye changamoto, unashindwa hata kumsifu Mungu, utakuwa lini? Mungu anataka ukue, ukue kiroho, umjue yeye zaidi. Katika nyakati kama hizo unapata nafasi ya kumjua Mungu zaidi. Haleluya. Unapata nafasi ya kumjua Mungu zaidi. Na Mungu akitenda, anatenda kwa ukubwa, hatendi kikawaida. Mungu hafanyi kawaida. Haleluya. Yaani Mungu akishajibu maombi yako, hajibu kawaida. Sijui unaelewa? Hajibu kawaida. Adui anakuambia hujaolewa, lakini ukiolewa Mungu anakupa mume mwema, anakupa ndoa nzuri, anakupa furaha na amani. Haleluya. Wakisema huna watoto, Mungu anakupa watoto mapacha. Haleluya. Mungu anakupa kazi nzuri, wakisema huna kazi, Mungu anakupa kazi nzuri zaidi na zaidi. Haleluya. Wakisema ujauzito wako una changamoto, pressure zinapanda, wewe inabidi tu hapana, Mungu anafanya kitu kwa ukubwa. Haleluya. Kwa sababu umejua nafasi yake kwenye maisha yako. Haleluya. Wakisema ugonjwa huu hauponi, Mungu anakuponya kabisa, kwa sababu umejua nafasi yake kwenye maisha yako. Haleluya. Wakisema hii kazi haiwezekani, haiwezekani, Mungu anakupa kazi kwenye yale maeneo ambayo alisema haiwezekani. Msifu Mungu, haijalishi ni nini. Mtukuze Mungu, mwabudu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Kuna siri kubwa, ipo siri kubwa, mahusiano yako yanaimarika. Haleluya. Unakuwa kiroho, unakuwa. Kutembea na Mungu kunaongezeka. Haleluya. Viwango vinaongezeka. Si unaona hata mtu akipita kwenye changamoto, akija akivuka kwa ushindi, anakuwa mtu mwingine kabisa kiroho, kwa sababu Mungu anamtengeneza, anakuwa bora zaidi. Usiruhusu changamoto ulionayo ikutoe kwa Mungu. Usiruhusu ekaeka za maisha zikutoe kwa Mungu. Haleluya. Mungu anakupenda. Mungu atafanya. Mungu atajibu. Mungu ataitengeneza ndoa yako, itakuwa bora sana sana. Mungu anachotaka tu ni wewe kusimama kwenye nafasi yako, ni wewe kumtumikia, ni wewe kuacha kukaa kwenye hali ya kawaida na kuyaishi maisha ya Kristo ambayo anayataka. Haleluya. Usiogope, Mungu anakuwazia mema. Mtukuze hata katika changamoto, mwabudu hata katika changamoto ulionayo. Mimi natamani tu tuende mbele za Mungu, tukamwabudu Mungu vizuri. Tumwabudu, tumsifu, tumshukuru kwa yale ambayo ameyafanya. Tusimame, naomba praise team tu. Mungu ambaye ameyafanya kwenye maisha yetu ni makubwa. Mungu anatuwazia mema sana sana sana. Tusimame kwenye nafasi yetu, tumwabudu Mungu vizuri, tumsifu Mungu vizuri, tumtukuze Mungu, tumshukuru kwa yale aliyoyafanya, kwa sababu yeye ni Mungu. Hakuna mtu ambaye anakosa sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu unayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Mshukuru Mungu, mtukuze. Mshukuru Mungu hata amekupa kanisa zuri, unaabudu kwenye kanisa zuri. Mshukuru Mungu hata amekupa viongozi wazuri kwenye kanisa lako. Mshukuru Mungu kwa yale yote ambayo Mungu ameyafanya, kwa sababu yeye ni Mungu, atafanya zaidi. Kuna wakati mwingine hata huhitaji kuomba. Unaposhukuru tu Mungu anashughulika na haja zako. Unaposhukuru tu Mungu anafanya. Unaposhukuru tu Mungu anajibu hata yale ambayo haujayaomba. Haleluya.
Tuachilie mioyo yetu kwa Mungu, tumshukuru tu Mungu. Doto, karibu tuongoze kuabudu.
Ninajua kushiba na kuona njaa, katika yote wewe bado. Ninajua kupendwa na kukataliwa, katika yote wewe bado. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kwa ninajua
Haja ya moyo wako, usikate tamaa, usivunjike moyo. Haijalishi nani anasema nini, sikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya maisha yako, nayo itakuwa hivyo. Sikiliza sauti yake nyakati zote, sikiliza neno lake kutoka kwa Bwana. Usiyumbishwe na yale adui yanayokuhubiria, usikatishwe tamaa na mazingira yanayokuzunguka. Kumbuka tu mazingira yanalitii neno la Bwana. Mungu atubariki sana.